Shalom shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho pia kitakusaidia kwenye tathnia yako ya maisha hapa duniani. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani upo kwenye field ya mambo tofauti tofauti ili uweze kukamilika kimungu na kupata utukufu wa Mungu kwenye maisha. Ishu ya uchumi, ishu ya kiroho, ishu ya kibiashara, ishu ya kimahusiano, ishu ya uhusiano na watu, lakini pia ishu ya uongozi na system isiyoonekana ya maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kwa kila tatizo kwenye maisha ni biashara. Every problem in life is a business. Nikiwa na maana gani? Hakuna biashara itatengenezwa kama hakuna tatizo la kutatuliwa. Kwamba business is created when the problem is solved. Ukitafuta kutatua tatizo, unatengeneza biashara. Matatizo unayoyaona yanatokea kwa watu ni biashara ya watu wabunifu. Kansa inapotokea, kuna watu wanatengeneza madawa ya kupoza virusi, wanapata pesa. COVID ilipoingia, kuna watu waliingia wakatengeneza chanjo na kuziuza mataifa na mataifa. Na wewe leo nataka nikuulize, ni matatizo gani jamii yako yanayo ambayo unaweza uchukue tatizo linaloendana na kile kipawa chako uanze kulishughulikia? Watu wengi tunalia kwamba hatuna fedha, hatutawali, hatui nyota, hatukuzi vipawa vyetu, lakini hatujajua system ya Mungu ilikuwa ni kwamba alitatua tatizo la kutaka kutengeneza dunia na kitu ambacho kitakuwa ni historia inayodumu kwa kuangalia ni kitu gani afanye, akaja na mwanadamu. Sasa sisi wanadamu ni end product ya Mungu ya kuhitaji mtu atakayeilima shamba. Ndio maana alipoumba kila kitu akaona kwamba vyote alivyoviumba vilikuwa ni vitu vizuri. Sasa siku ya sita akaamua atengeneze mtu ambaye ataweza kuilima shamba, atakayeweza kulima ardhi, kwa sababu alikaa akatafakari kwamba sasa hapa kuna changamoto hii, sitopata matunda, sitopata mtu atakayetunza bustani yangu, sitopata mtu atakayezalisha na kulima, nifanyeje? Nimtengeneze mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya tatizo la uhitaji wa mtu wa kulima, Mungu akakutengeneza. Kwa hiyo na wewe usipotafuta matatizo ya kushughulikia, hautoweza kupata matokeo unayoyahitaji duniani. Kwa leo ujue kwamba kama Mungu alikuumba wewe ni mwanadamu ambao umepewa nguvu, sura na uwezo, akili, fahamu kama za Mungu, anza kusoma matatizo yanayokuzunguka. Anza kuchagua matatizo yanayoendana na kipawa chako au vipawa vyako, na ili utawale umiliki, lazima utatue matatizo. Kwa hiyo wengi leo hawana mwelekeo, wengi leo duniani wanaishi maisha ya kawaida, wengi hapa duniani hawapati matokeo, ni kwa sababu hawajatafuta matatizo. Mimi baada ya kuchunguza nikaangalia, ni watu wengi duniani hawatambui vipawa vyao. Ni watu wengi duniani hawajui kanuni za uchumba. Ni watu wengi duniani wanaishi maisha chini ya viwango. Watu wengi hapa duniani wanasumbuliwa na nguvu za giza kuliko kawaida. Watu wengi hapa duniani hawaishi yale maisha ambayo Mungu amewaumba kuwa. Kwa ndo maana nipo kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu anapokuita, ina maana anakupa fimbo, anakupa kipawa, anakupa nguvu, anakupa mamlaka. Kwa hiyo Mungu amenipa mamlaka, amenipa kipawa, amenipa nguvu katika kuzungumza, katika kuandika na katika kuongoza. Lakini pia Mungu amenipa mamlaka ya kuweza kubadilisha fikra za watu kutoka kwenye hali isiyofaa kuingia kwenye uwezo ule ambao Mungu amewatengeneza kuwa. Lakini pia Mungu amenipa neema ya kuweza kukusaidia kutoka kwenye kila kifungo chochote ambacho kinafunga maisha yako, kile kisichoonekana cha siri. Kwa leo nataka nikwambie, na wewe Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho huenda hujajua, lakini leo ukianza kukitafuta, ukianza kukigundua, ukianza kufanya jambo kwenye maisha na kusoma matatizo, ukatafuta kipawa ambacho unacho cha kutatua hayo matatizo, mimi nakupa uhakika utaanza kuacha historia na kuwa mtu wa tofauti duniani. Kwa hiyo usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Usikubali kuja kufa ukafa na kipawa chako. Unacho ndani yako, na hakuna mwanadamu yeyote aliumbwa bila kupewa kitu hicho. Ukikigundua mapema utafanikiwa mapema, lakini ukichelewa kukigundua utaishi kama mtu wa kawaida. Anza kutafuta matatizo, anza kuyatatua matatizo ili kipawa kilichoko ndani yako kianze kufanya kazi. Naitwa Apostle Johannes John, napenda sana. Mungu anakupenda na anahitaji uwe ni mtu ambaye unatatua matatizo hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.